Habari yako?
Salama sana.
Naomba utueleze jina lako na unatarajia nini kutokana na hii event ya leo?
Okay, mwanzo mi naitwa John Kimani, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Pwani. So hii event personally, mi mtarajio wangu ni vile naona tu kina huyo WilliamRuto, the deputy president, anakuja kuongelesha wakazi wa hapa Kilifi. Amekuwa na safari, ametoka Marekani, niliona post ya MP wa hapa Owen Baya akisema Kilifi North atakuwa leo. So ndo nimekuja kusikiza agenda ya deputy president wetu mwenye anatarajia kuwa rais wa tano wa Jamhuri la Kenya.
Na unafikiriaje kuhusu 2022 na hii rally za politicians?
2022 bado sasa ni mapema sana kuongelelea juu bado kuna serikali yenye inatawala. So saa hii personally siwezi sema chochote, lakini tugoje tu msimamo wa wananchi, wananchi wataamua, kura watu wanachukua. Yeah.
Asante sana.
Karibu.
Hello.
Hello, niko salama.
Habari yako? Naomba utueleze jina lako na unatarajia nini kutokana na hii event ya leo?
Oh, mi naitwa Rika Felix, ya ni mwanafunzi kule chuo kikuu cha Pwani, niko third year. Ya
Unatarajia nini? Unaona kama Ruto atataja mambo kama ya aina gani, mambo yepi?
Ni kawaida naibu rais akikuja, tumejua narrative yake ya hustler. Kama kawaida tunajua atasema kazi ni kazi. And posa sisi kama comrade tumejitokeza, tunataka kusikia hii kazi ni kazi, ujumbe hii itatufikisha wapi, tuone kama itakuwa vizuri ikifika hapo 2022.
Haya, asante sana.
Sawa sawa, karibu.
Habari yako?
Mzuri sana.
Naomba utueleze jina lako na unachokitarajia kutokana na hii event.
Okay, by name I'm John Omajuang, a student at Pwani University. Okay, so with this event, you have just come here as Kenyan citizen to hear the agendas of the deputy president, but according with to my stand, let us wait for 30th is when I will see. But as for 30th, yeah.
Asante sana.
Naitwa Kelvin Bandari Chengo wa Kilifi County, na mambo ya Kilifi sasa ni UDA. Tuko chonjo na rais wetu wa 2022 Bwana William Samoei Ruto. Bora vile alivyotuahidi asitubwage. Tuko na yeye bumper to bumper. Thank you very much.
Kwa majina naitwa Abdalla Karisa Makumbo, mi ni mkaaji wa Kilifi. Nashukuru sana Bwana Ruto kuja Kilifi kwa sababu sisi ni vijana ambao vijana sisi tuko na ma workshop lakini hatuna vifaa vya kufanyia kazi, kama vile tuko na kama welding machine na vitu vingine, lakini hatujakuwa na material ambayo itatusaidia ili tupande juu. Lakini kwa sababu tumesikia kwamba Bwana Ruto yuko pamoja na sisi kiasi cha kuwa atasimamia mahasela wote kama sisi vijana, tunashukuru sana na tutamchagua Ruto kwa sababu yuko na umoyo wa kusaidia vijana na yuko na uongozi mzuri. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote wa Kilifi tumchague Ruto kama rais wetu 2022 ili sisi vijana tuweze kusaidika na tuweze kupanda ngazi ya juu, kwa sababu sisi maskini tumeachwa nyuma sana. Lakini Bwana Ruto kwa sababu ameamua kutusimamia, basi tunashukuru kwa hiyo. Sina mengi, ni hayo. Tuwe pamoja na Bwana Ruto ili 22 tumchague awe rais wetu na atusaidie kati ya sisi vijana tuwe juu, tusiwe chini kabisa. Nashukuru kwa hilo.